نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال صلوات الله وسلامه عليه: sumu tasihu. Ndugu zangu watukufu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu muombezi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimewaamkia kwa maamkizi mema ya Kiislamu, maamkizi ambayo yametokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake mna khairati nyingi, baraka nyingi na thawabu nyingi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu pale tuliposema kwanza aya ya mwanzo ile ya ayyuhallazina amanu. Huu ni mlingano ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatulingania waja wake pale aliponena, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, haqqa tuqatih, ukweli wa kumcha Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msikubaliji kufa bali mfe ili hali mumo ndani ya mila ya Uislamu. Hapo ndipo mafanikio. Hakikisha ndugu yangu katika imani, siku yako ya mwisho ya kuhama katika hii dunia, uihame dunia ili hali umo ndani ya Uislamu. Kinyume na hapo utakuwa umepata hasara. Tunakuwa Mwenyezi Mungu tujalie kuwa na mwisho mwema.
Kwa hiyo kama tulivyotaka kusema kwamba tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuzungumzia mwezi wa Ramadhani amesema katika aya yake hii inayofuata ambayo tulisoma hapo nyuma, ambayo inasema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao katika waja wangu mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu lenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa watu ambao walikuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo sababu ya Ramadhani kuna sisi kufunga mwezi huu mtukufu ili tulifikie lengo la ucha Mungu. Ucha Mungu kwa tafsiri nyepesi ndogo tu ni pale kwa mtu kutii, kutekeleza na kuyatimiza yale yote maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu, na vile vile kujiepusha na makatazo yake yote Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukakaa nayo mbali. Hiyo ni tafsiri ya ucha Mungu, bimaana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba muda huu nakutaka mja wangu uwepo mahali fulani, basi wewe unawajibika katika muda ule uwepo pale mahala ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka uwepo katika muda ule. Mathalan ni katika swala, kwamba muda huu wa swala fulani inabidi uswali swala ile, kwa hiyo lazima uwepo katika ile swala kutekeleza katika ndani ya muda wake. Kufunga, na mwezi ushauingia huu ndani ya Ramadhani, inabidi tufunge, ndio cha Mungu wenyewe. Au ukaweza kumiliki mali nyingi, kuna muda inabidi utoe saa zaka ya ile mali unayomiliki, basi lazima unawajibika kutoa zaka. Huo ndio ucha Mungu. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulizungumzia hiyo hiyo somo ndio pale aliposema sumu tasihu, fungeni, kwani katika hiyo funga ndani yake mtapata faida ya kuwa na afya. Yaani ukifunga somo, matokeo yake na tija yake wewe ni kupata afya, unakuwa na afya. Bimaana ya kwamba katika muda mzima wa mwaka mzima wa vyakula ulikuwa unakula vya aina mbalimbali vilivyo vizuri, vyenye manufaa na visivyokuwa vizuri katika mwili wa binadamu, umevila mwaka mzima. Kwa hiyo hizi siku 30 ambazo unakuwa ndani ya saum, funga, unakwenda kutengeneza kitu cha kwamba mwili unajichuja, unajichuja zile takataka mbalimbali ambazo ziko ndani ya mwili wako ziweze kutoka katika mwili. Zinatokaje? Baadhi yake zinatoka kwa njia ya saumu. Kwani ndani ya saumu kuna mpangilio wa vyakula utakaokuwa unavitumia tofauti na siku zingine za kawaida. Kwa hiyo ndio Mtume akatusisitiza akasema kwa sumu tasihu, fungeni, kwani katika funga ndani yake mtapata afya. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, funga ni tiba, ni tiba kwako wewe muumini, kimwili na kiroho, kwani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika mchana mzima wa saumu kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ni halali wewe, lakini katika mwezi huu anakuzuilia muda huu wote usiutumie, uje kuitumia baada ya kufuturu.
Kwa hiyo ukitekeleza hilo umeshaingia katika daraja la uchamungu. Na kuacha kwako kula ovyo kama mchana wa kutwa, unatengeneza mazingira ya mwili kuwa katika hali ya kujichuja vile ambavyo sio vizuri katika mwili vikatoka katika njia kupitia njia ya saumu. Kwa hiyo insha Allah biiznillah tunaendelea kukumbushana, kusudi ni kukumbushana tu kuhusu saumu, tuiendee katika namna mpangilio hupi, tunaifanyaje saumu ili tuweze kufikia lengo la uchamungu katika mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu huu wa Ramadhani umegawanyika mafungu matatu. Siku 10 la mwanzo ni fungu la rehma, bimaana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku katika siku 10 za mwanzo anashusha rehma nyingi kwa waja wake. Kwa hiyo mimi na wewe tunayo haki ya kuzipambania hizi rehma tuzipate kikamilifu na sisi tuwemo. Na ndani ya kumi la pili, kumi la pili kunapatikana maghfira, msamaha wa watu kusamehewa kutokana na madhambi ambayo tuliyoyafanya katika mwezi mwaka mzima mpaka tunafikia Ramadhani, kutoka Ramadhani iliyotoka tulikotoka mpaka Ramadhani hii tuliyomo hivi sasa. Kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, Ramadhanun ila Ramadhanun kafaratun bainahunna, kutokea Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii tuliyomo hivi sasa, hapa inakuwa ni sababu ya watu kusamehewa madhambi yao. Madhambi yapi? Ni yale madhambi madogo madogo ambayo yanahitaji toba, lakini ni madhambi ya kawaida watu wanakuwa wanasamehewa katika kipindi hiki. Na kumi la mwisho, itqu minan nar, yani waja Mwenyezi Mungu anawaacha huru wakawa mbali kabisa na moto. Na kwa Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tuwe miongoni wale watakaokuwa huru na moto. Amin. Kama kawaida yetu Waislamu tumeitwa umati bora, kuntum khaira umma. Allah anasema mmekuwa nyinyi umati bora, sio kama mna akili sana au mna maumbile makubwa au mna mali sana. Hapana, tumekuwa umati bora kwa sababu gani? Taamufi watanhauna anil munkar, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Huo ndio bora wetu sisi. Sababu ukisema akili, kuna watu walikuwa na akili kuliko sisi, na ukisema nguvu, kuna watu walikuwa na maguvu kuliko sisi, na ukisema mali, kuna watu walikuwa wanamiliki mali kuliko sisi. Lakini wote hao hawakuwa umati bora, isipokuwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuwa ni umati bora. Kwa sababu gani? Taufi watanhauna anil munkar. Kwa hiyo kukumbushana ni katika mojawapo katika kuamrishana mema.